Niambie chochote. Yaani marafiki zako leo wamenichana ukweli, wameniambia unaokota makopo.
Rafiki zangu mimi?
Ndio, wameniambia unaokota makopo.
Rafiki zangu?
Ndio hao hao.
Nani, bwana Kinonke na bwana Galasa?
Hao hao.
Wamesema mimi naokota makopo.
Wameniambia unaokota makopo.
Ah, na wewe mwenzangu umethibitisha hilo swala.
Ndio hivyo. Yaani wewe kunizungusha mimi siku zote hizo, oh nafanya kazi feli, kumbe unaokota machupa.
Mimi mwili huo kuokota machupa?
Ndio. Kwa sababu kila siku naambia unafanya kazi feli, hujawahi kunipeleka hata siku moja.
Sasa nikupeleke feri mke wangu wewe mvuvi, nikupeleke feri mke wangu anataka kupaa samaki, nikupeleke feri mke wangu wewe dalali, nikupeleke feri.
Sasa nikapajiwe kazini kwako jamani.
Dakika moja mke wangu.
Dakika moja unaenda wapi?
One moment. I'm coming. Nipo. Nipo.
Ovyo.
Kama yote, kama yote. Kama yote. Di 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 mingi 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 hiyo mingi tu.
Mipango. Ah, Leo tutajaza. Leo nakwambia tunapata mihela. Ah! Leo tutapata mihela. Bwana Gasa. Oya mwanangu. Leo tutapata mihela kibao. Okota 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 okota. Wewe nani? Gasa. Nakwambiaje? Kuna fansi. Leo tutapata mihela kibao.
Utaje majina sasa.
Tutapata mihela. Bwana kaka mkubwa. Kama kuna matakataka kwako makopokopo tuambie. Leo tutakufa na pombe. Ai! Leo wewe mbona uokoti bwana mkubwa?
Tajani majina.
Wewe tunaheshimiana tupate mihela mivamshi leo. Nisikutaje jina kwa sababu gani wakati ndugu yangu tunaheshimiana?
Umeokota tu mpaka kwenye
Twende. Acha. Kwani wewe unamjua? Unajua? Au mwanajeshi?
Hamna, mimi kazi yangu nasina mgoba mtu. Yaani bwana, mimi ndo kazi yangu nachagua. Sasa nimeogope mtu vipi?
Tuondoke.
Hii hapa tu umeokota wewe.
Yote nimepalasa.
Mimi niko wapi?
Wewe usiniganda hapo unajipigisha pozi. Wewe ulichanganyikiwa na vamshi.
D D D.
Tuondoke.
Utanipunguzia.
Nakupunguzia nini?
Umo.
Sasa huyu hakuna.
Utanipunguzia.
Wewe hakuna.
Umeokota mingi ujue.
Wewe basi ya kwangu. Hii ya kwangu.
Sasa kuanzia leo usitembei na wewe.
Kwa sababu gani?
Kwenye biashara mtafuta lijonjo.
Ah.
Kwenye kumbe mnoko, wewe mchoyo.
Wewe kwa sababu gani uliganda?
Mjomba vipi?
Salama.
Sawa, sasa mjomba, samahani kidogo. Mimi nimekuita. Kidogo tuongee kidogo kuhusu huyu mwenzako. Unasema unafahamu kazi yake anayoifanya?
Ah, mimi ameniambia kazi yake anasafirisha samaki. Muda mwingine anapeleka mikoani, yaani mpaka nje kwenda kwa kawaida.
Ndio shughuli zake anashughulika nazo. Okay, sawa. Maadamu nakwambia hivi sio mbaya, kwa sababu tunataka tuelewe. Na kadri siku tunavyozidi kwenda na mimi tutaelewa, kwa sababu si kwa ubaya. Unajua siku zote familia lazima ikae tujenge. Kuna kitu kidogo na nimekiona, usinifikirie vibaya mjomba, nielewe. Kuna kitu kidogo nimekiona, yawezekana mimi macho yangu pia yamemfananisha, kwa sababu sitaki kuhukumu hivi moja kwa moja. Nimeona kama yeye, yani kama yeye anaokota makopo. Sasa ile hali ilinishtusha, nikasema yawezekana macho yangu ama ngoja nirudi kwa mjomba nikamuuliza. Inawezekana mjomba akawa anafahamu shughuli ya mwenzake, na ndio maana nimekuita. Si kwa ubaya mjomba,
Hamna, usijali ndio.
kwa sababu hakuna mtu ambaye atarizika mwanae aende sehemu ambayo haieleweki. Sasa mimi nikiwa kama mama, mimi mjomba, naye kama mamangu aende sehemu ikiwa sehemu salama. Maana nikakuita hapa tujadili kidogo.
Unajua siku hizi sikuelewi kabisa. Tangu juzi nakupigia simu zangu hata kuokota uokoti. Una tatizo gani?
Sijaiona unavyopiga.
Ah. Jamani, hata missed call uzioni kwenye simu yako kweli? Nimetuma message zaidi ya 20.
Sikuwa na message, ningekujibuje sasa?
Kwa hiyo unashindwa hata kuazima simu. Ah, okay. Nakumbuka kipindi ambacho mimi naye tunaanza mahusiano. Ulisema hauna simu. Nilikuandikia namba kwenye karatasi. Na ulivyofika kwenu ukanipigia. Kwa hiyo hichi kitendo ambacho jana kimetokea mimi kukupigia kukukosa, hauna salio sawa. Umeshindwa hata kuazima simu.
Shomi, mimi nataka kuolewa. Nimeshampata mtu na ameshanitolea barua.
Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba yale yote ambayo nimeyapanga na wewe ni ya cancel, si ndio?
Hilo ni jibu.
Agi, mbona unakuwa hivi siku hizi? Na unajua kabisa jinsi gani mimi nakupenda.
Hivi nani amesababisha haya yote? Wewe umeniahidi mangapi Shomi? Umeshawahi kutimiza hata moja?
Ndo nilikuwa katika mikakati ya kupanga hayo yote.
Mikakati. Hiyo mikakati umeianza leo wewe? Kuanzia tunaanza mahusiano, uliniambia nina mikakati, mpaka leo mikakati haijatimia. Miaka hii minne Shomi. Bado tu nasubiri mikakati yako.
Kwa hiyo hicho ndio ulichokipanga wewe, si ndio? Sasa nisikilize kwa umakini vizuri tu. Yaani mimi na wewe ni bega kwa bega. Siwezi kukuacha hata sekunde moja. Ushanielewa? Yaani mimi na wewe ni bega kwa bega, siwezi kukuacha.
Mimi sikutaki, sikupendi.
Haunipendi mimi, si ndio?
Ndio.
Haunipendi mimi.
Hapo hapo. Ndio. Wewe bwana wewe. Kwa nini unasimama na mke wa mtu ashatolewa mahali huyo? Yaani wewe bado uwaze ndoa unafanya malaya.
Shomi, basi mimi naondoka.
Wewe ngoja. Hujui kama wewe mke wa mtu? Wewe tule magazini. Hujui kama mke wa mtu? Wewe unataka kuolewa umekaa hapo kwa sababu gani? Kusema. Na uwezo kuvumilia ngazi na uwezo kuvumilia umbea, naenda kusema. Wewe umesimama ah. Alikupiga tena. Nikupiga manati. Wewe ulifanya kile ule kwa sababu gani? Tena. Wewe bado ukae na mumeo nyumbani kule utulie, cha kuchabula kaburi. Wewe Mungu atampa mwenzangu mimba sio ya kwake.
Mbona mkufa kama dagaa?
Mume wangu jamani.
Macho yako wazi wazi yani.
Mume wangu shemeji, nisaidie basi mume wangu mimi mwenzenu.
Eh? Sikiliza sasa, sikiliza, sikiliza. Huyu huyu ana nenge shemeji. Shemeji, we kaa kule.
Nenge ndo nini?
Kaa kule. Huyu ana nenge.
Ndio.
Nenge, nenge ubao. Maana huyu ajala shemeji. Unaona tumbo hili?
Ndio huyu ajala huyu, mimi namwambia asipende kunywa pombe bila kula jamani.
Tumbo na vibrate ili unafikiri kabisa simu yani. Unaona kazi hiyo anatetema.
Nini?
Unatetema eh? Kamchukulie uji. Kamchukulie uji.
Akaba mchukulie.
Mtie uji, mchemshie uji kidogo.
Ndio.
Tumpoze eh?
Basi.
Maji mingi.
Basi.
Mingi mingi.
Ah,
Unatetema? Ah, anatetema. Kama mayele, kama mayele, wa, kama mayele, kama mayele. Eh.
Gana. Abanshi.
Mivansi mingi. Mivansi mingi. Unaona tumbo livyo nani ile eh?
Akowe.
Iko kwa kama mtu kakwangua vile.
Alina kitu.
Kama mambo yani kama umeenda kupiga jimu afu mwili hauna.
Wagaza. Twende kanywe pombe.
Utatoboa nafikiri. Ujala wewe. Wewe ujala. Lete shemeji. Unajua utakufa. Subiri unywe uji, subiri unywe uji. Mletee uji huo. Subiri unywe uji.
Bwana.
Leo rafiki yangu leo bado kidogo leo niondoke na ndoo ya mtu leo.
Kunywa uji. Shemeji basi tumnyweshe uji basi apate nguvu.
Haya.
Nataka wewe.
Kunywa uji mume wangu jamani.
Au uji kunywa leo utaki vipi wewe? Wewe wewe. Wewe kunywa uji.
Sitaki.
Kunywa uji, usiwe kama mtoto.
Shemeji mnyweshe uji.
Wewe nini?
Sasa mbona unakuwa mkali jamani eh?
Tunywa eh? Tunywa toto eh? Toto unywa uji eh? Tunywa uji toto yangu eh? Tunywa uji eh? Eh, uji eh? Dada hiyo, baba hiyo, toto hiyo, toto hiyo.
Kunywa uji upate nguvu mume wangu.
Toto hiyo. Toto hiyo.
Nataka kula, nataka.
Sasa mbona unakuwa mkorofi jamani eh?
Toto hiyo. Toto hiyo. Antunywa uji ababa yake. Toto hiyo.
Ya bwana.
Tuna tena tidodo. Tuna tena tidodo.
Tulia basi mume wangu unywe uji, mbona unakuwa mkorofi?
Basi mwacha nimpagaze ndimu. Nishamuona, ngoja nimpagaze ndimu.
Ah, mpaka zindimo.
Nataka uji mbaya.
Ngoja nimpagaze ndimu.
Ah.
Mpaka nani wapi?
Tulia upakaze ndimu upone.
Anaumwa.
Malia ndimu, malia ndimu. Saga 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 saga. Malia ndimu, malia ndimu.
Ugango.
Saga saga saga. Kubika, kubika, kubika.
Nasema hiyo pombe zile.
Malia ndimu, malia ndimu.
Oh, fikiri maelewa.
Saga saga saga.
Sijalewa. Hilo limepita nini hapo?
Tukutuku.
Kifaru.
Tukutuku.
Huyu tabia yake hizo ndimu anasugulia miguu baadaye atakuungia. Namjua huyo.
Malia ndimu, malia ndimu. Saga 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 saga. Kubika, kidondo, kubika. Malia ndimu, malia ndimu. Saga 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 saga.
Hiyo.
Shemeji basi fanya haraka shemeji.
Tayari hapo uwai huo.
Ashapona.
Hapo tunaenda kukuta makopo hapo.
Sijapona.
Lamba kidogo.
Uondoke uende wapi?
Lamba kidogo.
Ale.
Tamu eh?
Ale.
Ajeje.
Aje.
Ajeje jeje. Ah baba. Hii.
Muone wote aiboni hata kuongea uwezi.
Kama mtoto.
Ujiwezi kwa lolote.
Leo tumekuwa kama watu wadogo tena hapa, kama nilimaa ajeje.
Tulia basi.
Ajeje jeje.
Wewe mtu wangu, nipeleke polisi.
Nikupeke polisi kafanye nini?
Ah, kuna tayari.
Eh?
Huyu kaiba dola mtu. Maana kuna muda akionaga mivansi hata mindoo imekaa pale foleni kwenye maji.
Ah.
Yeye anaona mivansi, mivansi kumbe zake anasubiria maji, kashaiba dola mtu.
Kwa bando wa mtu ndo amemfanyia hivi.
Kama mimi
Nipeleke polisi nikalale.
Ah.
ule.
Nikapumzike.
Shuka, shuka unayo.
Sasa mume wangu utaendaje polisi kwenda kulala upo na hali kama hii jamani eh?
Shuka unayo kwa polisi, shuka unayo.
Sio kala ale.
Kimto, kimto kidogo dogo.
Alele.
Jamani shemeji, yani huyu mwenzio mimi.
Amane. Basi
Atanipa kesi kwa ndugu zake huyu mwanaume jamani.
Shemeji sasa sikiliza. Shemeji, uji unajua utii nguvu, umenielewa eh? Cha kufanya kamsongee kiugali laini laini kidogo dogo.
Ugali.
Toa kitonge kimoja kama cha watu wawili hivi.
Nilete na nini sasa?
Lete kama alivyosema mwenyewe mara kwanza nyama choma, mletee nyama robo.
Nyama choma.
nyama choma kwa maisha gani tupige?
Ah bwana tupate hiyo. Bamia mimi sili shemeji, mimi sinajua niko hapa leo.
Aya, ngoja nikapike.
Manake nitamlisha na mimi nakula. Kutwa mzima niko hapa. Sasa mimi nafanyaje unafikiri? Lete hivyo. Shemeji pilipili usiweke, mimi situmii natoka vipele mu vidogo dogo kama vile vya joto.
Urongo.
Babu kama unajiweza, kuna sehemu kuna mikopo mingi babu.
Vanshi.
Ah, mikopo.
Vanshi kijana, twende saizi.
Kama unatoboa tunaondoka. Yaani mingi, unajua mingi.
Tondo.
Tunajaza roba hizi mbili.
Jana hapa kabisa.
Eh? Kuna shughuli. Kwa ile shughuli wamechukua na maji maji uwai. Kwa mikopo inatupwa hata watu hawaijui kuokota. Wanakimbilia miubwabwa. Mimi nikasema peke yangu siwezi mivansi.
Nakwambiaje? Hapa mimi sijaliwa mke wangu namwigizia. Tuondoke.
Kwa hiyo tunaenda kwenye mivansi.
Tuondoka.
Wenzetu basi.
Tuondoka. Nini kidogo hapa?
Ah, sasa basi utakuwa weti hapo maana utakuwa kweli umelewa. Kwa sababu mpaka nikuinue tena.
Ah, basi achana nayo basi.
Tuachane nayo eh? Basi shakosa hela mwanangu, mikopo mingi mwanangu, kia Mungu mikopo.
Ah, kilo.
Kuna mkopo hapo wapi unapita kwa nini soko la miogo, kuna mkopo mwingine uko hapa, mikopo mingi.
Tuondoke zetu. Kama mikopo ipo.
Sio mikopo hiyo ya kihela.
Hata panshi hamna sasa.
Ah, utoboi ulandi yani. Sasa kidogo wale unaupata mwanangu. Umeona unataka ulichokitoa sasa hivi eh? Kinaitwa Yusufu hicho.
Mke wangu, hizi shanga hizi bangili kila siku nakwambia mke wangu, hizi za kuvaa kiunoni.
Niambie.
Na ukivaa kiunoni, mnavyojua nyinyi wanawake mnavyofunzwa huko kwenu kwamba hizi ukizivaa sheria yake unachangamsha kiuno. Kiuno kinakopa kina speed, kina speeding. Sasa wewe umekuja umevaa mguuni, unataka uwe mlemavu? Manake mguu utaenda kuchanganya, mwisho wa siku utapata ajali hapa.
Hamna, na mimi nachangamsha miguu.
Eh? Unachangamsha miguu. Wewe ndio maana kipindi kile nakwambia usile miguu yako kwa sababu nakujua. Ndugu yangu. Unajua kuna kitu kimoja mlichokikosea. Ungekuja kwa kuniita bye bye. Alafu unajua ningekwambiaje? Singekile. Unajua kama chonkani hapa.
Bwana kabisa. Vipi? Naona mdanganya danganya ndugu yangu. Wanawake wana huruma kweli.
Kiasi chake.
Maana si wako kama kibini ya nyati. Alafu mtoto kakupakatia. Haogopi wa nini?
Kwanza wewe ndio maana ukai na wanawake.
Kwa nini?
Historia yako mke kwa kwanza, mwanamke kwa kwanza aliniambia kwamba bwana wewe historia usiku ukilala unaanza kuota ndoto zako za ajabu ajabu.
Eh? Kwa nini? Ah.
Mara wote unavua nguo zote, mara wote unajipiga piga kama unatoa fia kwenye mpira.
We bwana, ngoja nipige magoti kwanza.
Kwanza alivyokuwa mweusi.
Ngoja nipige magoti sasa nikwambie piga vitu vyangu.
Eti mke wangu mwangalie huyu bwana, eti ndo mwenyewe anavyosema sura yake kafanana na mama yake. Ndo nikajua kwamba wazee wa zamani walikuwa hawachagui wanawake. Eti sura yake kafanana na mama yake huyo.
Bwana eh. Najua hapo limemstiri shati tumeona hiyo kofia. Hilo alovaa turubai lake chini ndo kaiva hilo afu juu katumbu wazi kwa na kitu. Siweza kujua gunia la mkaa ndani umelala nalo. Ndugu yangu. Kaa kibinia nyati.
Juzi wakati nakutana na ndugu yangu kwa mbele anakuja akasema, yule dada gani? Kavaa nguo za ndugu yangu Galasa. Mbona ananikabu? Kumbe sura yake bwana.
Kwenda kwa kibinia nyati wewe. Nenda shemeji ndani kidogo tuongee.
Dakika moja mke wangu nitakuita.
Dakika moja tu. Shemeji ukienda Karume, nunua mishati mikubwa kama hii. Nini na wewe sasa unakuwa tunakuwa kama watoto na wewe.
Mke wangu, nimekwambia ukiwa unaona wageni tembea kwa kukokomaa.
Wewe shemeji kumbe ndo alivyo vile. Kile ndo kibigiji.
Kibigiji.
Si ndio kinavuta kibigiji kile?
Kile sio kibigiji kile. Kinaitwa kibigi blast.
Kini. Ah. Oya we. Vile kama unamchukulia siku ya mkeo vile, haki ya Mungu atakupenda sana, mchukulie vile vile.
Kuna muda mwingine mke wangu mimi siku zake hazioni afu namtafutia. Mapenzi tu. Kuna muda ukiingia kwenye mapenzi kuna vitu vinakuja automatically.
Lazima uchangamke. Lazima uchangamke.
Kuna siku namsaidia mimi nakuwa natumika mimi na alisha wewe. Yeye anapumzika.
Safi sana mwana.
Jua kupenda.
Yaani wewe mahaba unayajua. Alafu wewe hapo wewe.
Wewe huwezi kuachana naye. Ujeuri huo una.
Siwezi kuachana naye.
Yaani ujeuri huo wewe una.
Ila wewe kukupoteza na uwezo huu, hata kukuua akiniambia siku muue Galasa mara moja tu.
Ila ukiachana naye niambie.
Nini?
Yaani ukiachana naye tu nipe taarifa tu.
Mimi siachi yule.
Ndio nakwambia nikitokea tu bahati mbaya umepiga.
Yaani yule kuacha kwake labda nife.
Ndio hapa sasa.
Kilichokuleta baba.
Aya.
Tutapigana muda si mrefu hapa.
Basi basi. Bwana, ujue bwana, ukitaka kunywa pombe basi bwana hakikisha umekula.
Ndiyo.
Ndugu yetu kumbe anakunywa pombe afu hali.
Bwana Kinonke. Kwa hiyo sasa huyo Ali mimi nataka nijue huyo Ali kwa nini kamnyesha pombe bwana Kinonke?
Yaani sio hali kamnyesha pombe yeye. Yule si mwanaume hawezi kunywa pombe. Yaani yeye hajakula chakula afu ndo kaenda kunywa.
Kumbe kanywa pombe alafu baadaye hakula.
Alafu kumbe yule historia yake mimi kiasi ananificha, ningeambia twende ute ubanda nikaangalia unachokunywa hataki. Bwana naomba nije kuangalia unachokunywa. Kumbe anakunywa pombe moja tu pingu. Humu unafunga. Yaani nguo yako unaifunga humu. Kutoka haja kubwa kawaida sana. Inaitwa pingu. Ushaikunywa?
Nazijua hizo. Hizo si ndio pombe unaweza ukauziwa kama vile petroli kidumu cha lita 5. Lakini ndani ndo kuna pingu.
Ndio.
Na yule hilo unalolisema nalithibitisha kwa sababu bwana Kinonke ukimchunguza kwa umakini akivua ile pama, nywele zake zimeanzia kwenye utosi kuja nyuma, haziwezi kuota pombe.
Pombe.
Yupo kama waziri wa mambo ya ndani.
Wewe juzi kuna mimi mwanangu, mimi pombe sasa hivi silewi. Bwana unywe maji ya betu. Maji ya betu? Yaani pombe ushakuwa ulewi unataka unywe maji ya betu?
Yule kuna kuelekea nataka tumkorogea hadi simu ya panya yule.
Mimi yake Mungu kanichanganya sana. Juzi tuko kwenye makopo anambia mimi ndugu yangu sasa hivi silewi bwana pombe hizi sio anatia maji, nataka ninywe maji ya beti. Nikamwambia kunywa ulewe kama haja katika utumbo. Kuna mtu kafariki juzi mwenzako anaambiwa akipumua anukia nyama tu. Hajakula wiki mzima.
Ndio afu lile inaonekana levi kubwa. Kuna siku kaniambiaje? Changanya vile vipombe vidogo vile vya 2000 vile. Itikise ile kunywa. Kunywa na panado zako hizo, msubiri mchumba geto.
3 4.
Si angenipoteza mimi. Si nilikuwa naondoka.
Angekupoteza mkeo. Ungemwacha mkeo. Kweli ungemwacha mkeo. Lakini sasa kilichotokea pale nikamwambia shemeji, kwa hiyo tunafanyeje? Mimi hata sijui kiukweli, unajua mtoto watu ana huruma. Mimi hata sijui kiukweli shemeji yangu, nifanyeje mimi? Nikamwambia mkorogee uji. Akamkorogea uji. Sasa kwenye kunywa sasa. Bwana nipata tabu kumpanua. Nimempanua mdomo.
Umempanua?
Nimempanua mdomo.
Mdomo. Vipi kuhusu haja kubwa? Alikuwa anazungumzia kuhusu haja kubwa.
Haja kubwa zikawa zinamtoka hapo hapo vidogo vidogo vimbamba.
Asa alikuwa anamtawazisha nani?
Nani? Shemeji kanikataza.
Hilo swali la kwetu sisi mimi na wewe ndo la kumtawazisha udugu wa zina yetu.
Hamna mwanangu, sisi tushakuwa wakubwa sasa hivi. Yaani sasa hivi tuonane huruma mwanangu, sisi sasa tushakuwa wakubwa. Yaani sio vya kuvifanya hivyo. Sasa hivi tukutulia kuangalia mazingira tunafanya hivi.
Kwa sasa hapo tunafanyaje cha msingi kwa haraka haraka?
Cha msingi sisi natakiwa tumshauri ndugu yetu. Aache pombe.
Aache pombe.
Aache pombe. Pombe na umri wake tofauti sasa hivi.
Bwana yule fundi. Kuna mimi anachoniuzi bwana Kinonke akilewa yeye atulii kama kocha wa Simba Robertinho, mara aende kwa mashabiki, mara aje benchi la ufundi, mara aende uwanjani, mara mguu ufanye fanye hivi, ndo kama bwana Kinonke. Akilewa sehemu yote ataka kuitawala yeye hapo watu wajue kwamba Kinonke kalewa. Sasa vitu kama hivyo sio vizuri.
Kabisa, kabisa sio vizuri. Kwa sisi hivi tushakuwa umri wetu. Sababu sasa hivi umri connection imekukosa kwenye utoto, ije kukuta kwenye ukubwa connection yako kweli.
Sio kweli.
Hivi hapa tunakaa ndo inatumiwa kwenye simu hapa Jonjo namwangalia huyu hapa connection yake.
Sio kweli. Ile connection inaenda kwa watu wenye pua zao.
Ile inifuate mimi unavyoona.
Wewe nakufuata pua, yani ile baba pua yako na ile connection.
Ninazo zote.
Mara kwanza niliona ile video nikajua ndugu yangu.
Wewe sio kweli. Mimi niko vizuri mwanangu.
Baadaye ilipokuja kuja kwa juu nikasema so ndugu yangu bwana Galasa.
Mimi makableta. Kamkam.
Basi wewe acha tu.
Kwa hiyo bwana shemeji. Dakika moja shamaliza.
Tulia hapa mama watoto.
Shemeji, wewe wa wapi wewe? Nyumbani kwenu kabisa.
Mimi
Sio mafia.
Wa Dar es Salaam huyu.
Mafia.
Mafia eh? Ni sawa sawa eh. Nyinyi mnakuwa mnapewa tu, mnaogopa kula nazi sana, kuna mnapewa watu.
Salama.
Sasa kama usimepewa tu umeondoka naye. Kakuvushe maji.
Nilimchagua mwenyewe. Ndiyo.
Kakuvusha maji tu, hamna lolote. Sasa ndugu yangu, mimi nasema.
Tupo.
Au si?
Mimi nipo kwenye kulipiga polishi gari langu. Vipi ndugu yangu?
Mimi sinaondoka.
Sasa unaona nini?
Eh? Mimi nasema eh?
Nenda.
Karibu shemeji.
Wewe Galasa.
Yes. Mambo hayo waachie wenyewe ndugu yangu. Wewe unatoa ulimi nje ukijing'ata hapo unaenda kwenda kuushona South Africa ulimi.
Wala sina.
Waachie wenyewe wenye mambo yao. Nenda bwana ndugu yangu. Viatu vyako baba.
Chakutaka kunifia leo kitu gani? Chakutaka kunifia leo kitu gani? Hivi wewe mume wangu kila siku unaambiwa neno moja kama mtoto mdogo. Ah, leo ungekufa pale, mimi ningekuwa nipo katika hali gani? Au ungeniweka katika wakati gani? Unakunywa pombe hata kula hauli. Asubuhi ukiamka likweli pombe nayo wewe na pombe.